Ah, Rebeka.
Ah, kaka Moze.
Niambie.
Naona ile leo umeamua kubadilika leo kwa sababu tushazoea kukutana vibukta bukta, leo umetupigia kanzu.
Kawaida tu.
Asa da Rebeka. Sijui ndo ushafika, sijui mimi nikuache.
Poa, baadaye.
Ah, kwa sababu nina haraka.
Hadi wapi Rebeka?
Nilikuwa naenda hapa kutembea watatu.
Mguu tena ulikuwa kwako tena.
Mguu wako wewe wa kwangu, mbona nichekesha?
Bahati nzuri hapa Mungu ametukutanisha hapa, basi imekuwa heri.
Ulikuwa unasemaje?
Nilikuwa nakuhitaji leo, kuna mazungumzo mimi na wewe. Au hauna muda kwa sasa hivi?
Una maongezi gani na mimi?
Mazungumzo tu ya kawaida, mbona unaogopa sana Rebeka? Kwa sababu ile jana si unajua kwamba haraka haraka pale nini. Na jana alikuja kutuzingua sichaka ile.
Jana ilikuwa haraka haraka kwa hiyo.
Tunataka tufanye mambo yetu, chaka huyu kafika. Sasa ndio maana nikasema leo imekuwa Mungu heri hapa. Atukutanisha hapa. Na maana kama tutakuwa na nafasi basi tuelekee nyumbani.
Si unajua tena basi na maongezi na wewe. Unajua tena muda ule asubuhi Chaka alikuja akatufurumusha. Wana matatizo? Umechanganyikiwa?
Imekuwa hayo tena.
Ulivyokuwa mnafiki mwanaume wewe.
Sasa na unafiki gani Rebeka?
Mwenyewe jioni. Nakuuliza mwenyewe jioni. Hivi wewe Moze, unataka nikupendaje? Unataka nikufanyie nini? Na unatakaje hasa? Niambie nikufanyie nini? Wewe ulikuwa sawa kunifanyia mimi vitu ambavyo ulivyonifanyia. Yaani umeniita kabisa kwa mahaba, njoo nyumbani nimekuja. Ukajifanya wewe sijui una kucha ndefu sijui nini ukanikata kucha. Mimi nikajua haya mapenzi tu. Kumbe kuna kitu umeania kwenda kunifanyia. Leo hii unakuja na chekesha chekesha hapa. Oh, sijui nilikuwa pale, sijui naona kaja mtu kutufurumusha. Hamna lolote wewe mnafiki. Kama wewe ulifanikiwa kunipata mimi kucha zangu, kama huwezi kufanikiwa kupata nywele zangu. Na hiko ndo unachoniitia. Nimegundua uchafu wako wote ambao unataka kunifanyia. Eti njoo nyumbani, aje nani? Siji na sitokuja, na nikwambie kitu kimoja. Naomba niache. Naomba usiingilie hii game. Haikuhusu. Utakuja kuingia sehemu ambapo pasipokuhusu wewe. Nisikilize. Hiki ni kimbungo unachokichezea. Kitakuzoea kupeleka sehemu nyingine. Alafu sehemu patapokupeleka hutaweza kurudi huko. Naomba uniache. Na sitaki tena huyo na mahusiano na mimi.
Lakini Rebeka, Rebeka. Rebeka.
Unajua naona leo hali ya mawingu iko vizuri. Hey.
Hata mimi naona. Alafu mume wangu tumeamka asubuhi vizuri, eh? Umeniahidi nitangulie shamba. Mbona hujatokea?
Unajua nini mke wangu, nikwambie kitu. Mimi nilivyokuambia uende shamba ni yangu nije shamba. Lakini nikafikiria je, tukirudi shamba tutakuja kula nini? Nikachukua ile miogo mikavu nikaenda kuuza.
Vipi biashara?
Biashara iko vizuri, nashukuru Mungu kwa sababu wanasema mguu unaotokea basi huwa wanaombewa nao.
Haya, utakuwa umeuza shilingi ngapi mume wangu?
Hiyo siri yangu, na wewe kila kitu ujue.
Niambie bana, umeuza shilingi ngapi?
Wewe vitu vingine hivyo ni siri kwa mwanamume.
Sawa, ila mume wangu unatambua kwa mama Sabuli kuna shughuli ya ngoma hapo kesho kutwa.
Ai. Unaambia mimi tena?
Kwa hiyo pale kuna sare ya madera pale. Na mimi nilikuwa nahitaji unipatie hela nichukue dela na sare.
Unasemaje wewe? Eh?
Ndio.
Nakuuliza mke wangu, una akili sawa? Una akili timamu?
Ndio.
Hivi dampo hii nyumba.
Lakini mume wangu, mbona unifukie kama hivyo?
Nisikilize. Dela la mara kwanza uchezaji kwa shughuli ya Mama Amina liko wapi? Siliko ndani tu limekaa.
Ha? Yaani ile dela tangu mwaka juzi, kwa hiyo unamaanisha mimi niende kwenye shughuli?
Kwa hiyo sasa hivi maana tangu mwaka juzi aliweza kuvalika tena, si ndio? Hivi kwa kila shughuli inatokea hapa kijijini nifanye kazi ya kununua madela. Shughuli inatoka kijijini nifanye kazi ya kununua madela. Hii nyumba dampo.
Nilijua tu. Naenda nalo shamba, nashinda nalo hapa eh. Alafu niende kwenye shughuli uone kama nitia aibu msio mzee.
Unajua nisikilize mke wangu nikwambie. Mimi kwanza sipendi masuala yako, nitakutia bichwa. Nitakutia bichwa uhangaike nayo, nakwambia kabisa.
Najuta kuona.
Alafu matusi yako siyapendi ujue. Hii ndio wanawake ambao mnapata tabu hadi walimu wenu kuwafundisha shuleni. Alafu kisha mama zenu wanaenda kuchukua makungu ambao wameachika wanayokuwa fundeni.
Tulikuwa tukiishi wote nyumbani, mke na mume. Freshi tu, freshi. Wewe uko vizuri? Kazi zote za nyumbani nilizifanya mimi kama mtumishi wa ndani. Niulizapo kwa nini sipati jibu, ulinizau. Niulizapo kwa nini sipati jibu, ulinizau. Wewe wangu moja si vipi? Wewe majinamia una mawazo Wewe unatunga sheria msumeno isije ikakurudia. Alafu umekumbuka kitu. Wakati mwingine unapotaka kufanya jambo kwanza fikiria, alafu ndio fanya maamuzi. Kitendo ulichokifanya wewe cha umenidhalilisha mimi kakako. Leo hata kama namuona mbele yangu anatoka Mama Subira, Mama Saburi mbele yangu titi for that. Nashindwa sura yangu niweke wapi? Maana sina uhuru wa kumwangalia usoni Mama Saburi kwa sababu wa upumbavu uliofanya wewe Moses. Umenitia aibu kubwa. Wewe Moses, wewe umeweka unapata uchumba kule. Unasubiria siku tu wewe kutembea na Rebeka. Kichana chenye Rebeka kile kipo kama kiroba. Maskini Mungu, msichana hajulikani mbele wala nyuma. Rebeka mtoto mbaya. Mtoto mbaya. Yaani haeleweki, amekuwa kama kiroba tu yani. Unamwacha Saburi mtoto mweupe. Mtoto akikaa ndani kwenye kiza anang'aa. Ile wewe wanasema nuru. Ile ni nuru imekuja kwa ajili yako, alafu wewe unafanya fanya mchezo wewe pumbavu.
Hivi wewe Kamurukwi, hivi una akili timamu kweli? Eh? Wewe una akili timamu? Wewe tangu ulivyoondoka jana ndio kwanza unarudi leo asubuhi. Haujui kwamba mke wako amekula nini, familia hapa imeishi vipi? Unarudi saa hizi na mipombe mipombe yako. Yaani mara 10 ningezaliwa mimi ndo ningekuwa mkubwa ya kutangulia. Najua ningeendesha majukumu haya kuliko wewe ulivyonitangulia mimi.
Ngoja kwanza. Wewe maana wewe tatizo lako ulipo hapo kwamba wewe unasema angeanza kuzaliwa wewe afu nije mimi. Kwa hiyo unasema sasa Mungu amekosea. Mungu amekosea sasa. Mungu amekosea. Wewe unaangalia mimi eti wewe unachapa klabu, unachapa pombe, unachapa nini, akili una. Si akili na mimi. Wewe unasema wewe unanijua kwa mzou, unajua mzou. Unamkubali. Tukiwa kule klabuni huwa anasema weka. Mpa wewe. Una sakaraka zote huwa anazimaliza, ila wewe ndugu yangu mrefu wa mapenzi pumbavu, potelea mbali. Wewe mrefu wa mapenzi mbwa wewe. Na utakufa kwa mwanzo wa kupenda wewe mpumbavu wewe, utakufa kioro. Jinga, babu nitokea hapa mimi mpumbavu wewe. Akasema mke wangu akasema. Wewe unazingua zingua watu bwana.